The word of God inasema ya kwamba inueni macho muone ya kwamba season iko sawa. I know when the enemy ako at work anataka kukuonyesha the season is not right. But I want to tell you, the Holy Spirit amekuwa akiminister in my spirit ya kwamba the season is right for you. Bwana asifiwe sana. The season is right for you to bear fruit in the name of Jesus. The season is right for you kwa wewe kunawiri katika jina la Yesu. So you don't wait for another season. You are in the right season. You are in the season where you shall succeed in the name of Jesus. You are in the season where kibiashara utasucceed, kifamily utasucceed, chochote unafanya you shall succeed in the name of Jesus. We are in the right season. Sema right season. Inua mdomo wako, sema devil, shame on you. I know the season is right. You know the verse inaanza kusema wao wanasema bado miezi 4 ndio mambo itendeke. Let me say something before I go no more deeper. I refuse the spirit of delays in your life in the name of Jesus. You must understand hakuna miezi 4 ndio ufaulu. You must understand hakuna miaka 3 ama miaka 4 ndio ufaulu. The season is right kwa wewe kufaulu in the name of Jesus. Hallelujah. The season is right. Kama wewe ni uko kwa shule, this is the right season ya wewe ku add more knowledge in the name of Jesus. Kama uko kwa biashara, this is the season ya wewe ku add more resources in the name of Jesus. The season is right. Nisikize, I want to go more deeper. Geukia your neighbor, mwambie the season is right. Mwambie the season is right. Amen. Geukia mwingine mwambie the season is right. Mwambie usidanganywe na mtu. Hii ndio mwaka yako ya kubarikiwa. Hii ndio mwaka wako wa kuinuliwa. Hii ndio mwaka wako wa kusema look what the Lord has done. It doesn't matter vile economy inakaa, hatutembei na economy. Tunatembea na neno la Bwana. Na neno la Bwana inasema inua macho uone mavuno iko tayari katika jina la Yesu. Amen. Can I prophesy kwa mtu hapa? Unafaulu in the name of Jesus. Kuna watu wataanza kukutafuta in the name of Jesus. Kuna watu wataanza kukupigia simu katika jina la Yesu. Kuna watu wataanza kukuandikia messages because Mungu ana change your life na ana change once and for all. The people who thought you una fail watakuona juu katika jina la Yesu. Wanaokungojea chini waambie season iko right kwa mimi kuinuka in the name of Jesus. Am I talking to somebody mahali hapa? The season is right. Amen. The season is right. But you know when the season is right, Pastor Mary, you must be careful because kuna watu wanadhania kuna season nyingine. Let me tell you something. God anasema inua macho. Amen. Na uone anything una need already iko tayari kwako. Bwana asifiwe sana. Any favor unahitaji iko ready for you. Any door unahitaji is open in the name of Jesus. Kile tu Mungu anataka ni uingie to that door. Kile Mungu anataka ni uingie to that favor. That's why when God aliniambia write a book, nili write because I knew this was the right season. Because when the season is right, Bwana asifiwe sana. When the season is right, hainanga kesho. It doesn't have tomorrow. When you wait for tomorrow, utakugundua si tomorrow ambayo ilikuwa yako. This is our season. I was listening Igisha akiomba and I was saying, this is our season in the name of Jesus. We are raising in the name of Jesus. We don't walk by sight, we walk by faith. This is our season. If a sight inataka to prove wrong, hatutaenda na sight. We shall go by faith. Because by faith season iko right. By faith doors zime open. By faith nations zinatugojea. America, we are coming in the name of Jesus. Sweden, we are coming in the name of Jesus. Africa, we are coming in the name of Jesus. Because season is right and we cannot fail in this season. It's our season. The enemy anajaribu kurusha failure, but the enemy, you shall fail as when we are raising in the name of Jesus. The enemy anajaribu kutu discourage, but the enemy is to discourage. We are going to another glory after another glory and another glory and another glory in the name of Jesus. Geukia your neighbor, mwambie wait for Zone. Yeah, mwambie I'm moving from where I am. I'm moving where from I am. Amen. So the word of God inasema nini? Angalieni matunda iko tayari. Hebu tusome that 5 please. That 5 inasema hamsemi bado miezi 4 ndipo yaje mavuno. Geukia your neighbor mwambie, don't allow the spirit of delay in your life. Amen. Mwangalie tena mwambie na Kiswahili, usikubali maneno ya kukuchelewesha kwa maisha yako. Mwambie wakigojeanga hizo miezi, we inuka. Bwana asifiwe sana. Mwambie wakigojeanga next year, we inuka this year in the name of Jesus. Hao